Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari.
Naam, kama kawaida, Amkeni Amkeni, tumekuwa tukipita katika maeneo tofauti tofauti, na leo hii niko hapa Kijiwe Pesa na tunazungumza na wenzangu kuelekea katika siku ya tarehe 16, siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 3 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kunako mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya ulimwenguni yanayosimamiwa na Al Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki Mwamba wa Miambani. Mimi ni mzee wa Amkeni Amkeni. Nazungumza ndugu zangu kuelekea katika siku hiyo, vipi ambavyo watakavyokuwa wamejiandaa na wanachokifikiria na wanachokitamani katika siku hiyo ya tarehe 16. Bana, niambie kuelekea katika siku ya mashindano makubwa ya Quran, una lipi la kusema?
Bwana, mimi nategemea mambo makubwa, watu watakavyokuwa wanashindana kusoma kitabu cha Mungu. Cha kusii tu na si ndugu zangu wa Tanzania tujitokeze kwa wingi, tukawape support watakao kuwa wanafuatilia masomo ya Qur'an. Ndio hilo tu.
Ni jambo zuri lilokuwepo. Kikubwa watu tu wafike na wahudhurie, maana ni mafundisho mazuri na watu wanashindana vitu vizuri vya kumfahamu Mungu. Pale mtu alipoishia ambapo hajui, basi ataongezewa.
Inabidi ni support wenzangu kwa pamoja twende, japokuwa wengine tuko upande wa pili, lakini kwa swala linalokuja mbele yetu ni swala la
Upande wa pili kwa maana gani?
Upande wa pili tuko kiimani, lakini make tutawasupport ndugu zetu wa Waislamu.
Sio sawa sawa.
Tutawasupport wahudhurie Qur'ani tukufu na Mungu aongezee dua zao na itifaki zao zizingatiwe.
Unayafahamu haya mashindano?
Kwa upande wangu mimi nayasikiaga tu. Nasikia tu kwenye vyombo vya habari kama hivi mmetokea kwenye redio, kwenye simu nazipataga. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu atupe maisha na kupata sapoti ili tuweze kufunga. Kwa hiyo naomba vijana kama sisi tujitokeze kwenye mfungo wa Ramadhani na kupata somo takatifu kutoka kwa mashehe.
Bana, kumbe sio tu Waislamu pekee ambao wanaguswa na mashindano haya. Kama utavyomuona hapa na kumshuhudia ndugu yangu anasema ya kuwa yeye si Muislamu lakini anayasikia na anayafuatilia mashindano haya. Kwa hivyo wewe Muislamu, kwa nini ukose kuhudhuria katika siku hiyo bana? Kwa nini Muislamu kama wewe unakosa kuhudhuria katika siku hiyo wakati ndugu yangu hapa anasema anakuja kutoa support ingawa yeye si Muislamu?
Kikubwa ni kumwomba Mungu atuamshe salama siku hiyo na kwenda kuhudhuria mhadhara mkubwa kama huo, na cha kushukuru Mungu ama mimi ninachosii kwa wazazi pia wasisitize watoto kwenda kuhudhuria sehemu kama hiyo, pia ni jambo la heri.
Kujiandaa ni lazima, sababu kitu kama hicho watu wanajiandaa vizuri, waende pale washuhudie kinachoendelea, mambo yaende. Yes. Yeah, sikosi. Sikosi, lazima nipo. Na?
Mhudhuria mara ngapi mashindano haya?
Sijawahi kuhudhuria ila nilikuwa nasikia tu, ila mwaka huu naomba Mungu akinijalia nihudhurie pale.
Ndugu yangu sio Muislamu, na kwa sababu amesema mashindano anayasikia na anayajua, kwa hivyo anayasupport, lakini pia mwaka huu atawasupport wenzake. Huyu mimi nitampatia nafasi ya kuyatangaza mashindano haya kwa t-shirt ya upendeleo. Angalia hapa ambayo itakuwa hii, nafikiri inaweza ikawa inakutosha hii. Hii kubwa hii, hii hapa hii. Hii inakutosha hii. Yaani robo karne. Na tangu yalivyoanzishwa. Sasa nataka uniambie herufi ya 25 katika zile alfabeti ya A1, B2, C3, D4, je, herufi ya 25 ni ipi?
25.
Bigi anajibu kwa anasema. Se?
Ni wai.
Why? Bigi amepata bwana. Kwa hiyo sasa 16 ni swali jepesi kuliko maswali yote kwa sababu je, mashindano ya 16 yalifanyika mwaka gani?
Mashindano ya 16 mwaka jana.
Mwaka jana, sawa. Niambie.
2016.
2016 ilikuwa ni swali jepesi. 2025 mashindano ya 25, 2016 mashindano ya 16.
2025 ni awamu ya 25.
Inakutosha hii nafikiri. Au kubwa hii? Viongozi watatu katika miaka hii 25 yote nitajie viongozi watatu tu yote ambao aliwahi kuhudhuria.
Hata huu
Unataka kujiuliza? Mwaka huu bado.
si ndio wakubwa. Basi wa kwanza ni Shehe Mkuu Zuberi, wa pili ni
Ngoja nimsaidie.
Msaidie.
Wa kwanza alikuwa Majaliwa, wa pili Rais wa Zanzibar, wa tatu Kikwete.
Bwana, t-shirt yako hii hapo nipatie hapa. Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue.